Ni aje mzee?
Kwema.
Uko sawa?
Nakuona bwana.
Poa sana, tusogee kwanza kidogo hapa mzee, naona umependeza sana leo, umetisha sana kinyama nyama.
Kawaida yangu nadhani huwa unanifahamu mambo yangu kwamba huwa natembea siku zote napendeza tu.
Naona mambo sio mabaya kabisa. Nani kakupendezesha leo? Designer wako ni nani?
Kama nilivyosema kwamba vitu vyangu navitoa nchi nne na nimejivalisha peke yangu. Cha kwanza, kuna nchi nne ambazo nafanya nazo biashara ikiwemo Ufaransa, Dubai, ikiwemo India pamoja na Italy. Ukitaka kupendeza ungana na mimi, nitakupa vitu moto moto na utapendeza na kila mtu atashuhudia kwamba umevaa vizuri.
Mimi nakubali, huyo ndo Nathan mwenyewe kabisa ambaye anakuwa anasema mzee wa swaga zake kama mnavyoona hapa mazee, ndugu amependeza kinyama nyama. Vipi mzee wetu, neno la mwisho au la kuambia majamaa wote ambao watafika hapa leo, maana leo siku ambayo imependeza sana na ni siku ya kipekee kabisa, watu wamefurahia nini vitu kama vile, yani kila kitu kiko sawa. Una neno gani la kuwaambia watu ambao hawajakuja na wale ambao wanakuja?
Cha kwanza naweza sema kwamba kila mtu ambaye ameshiriki hapa na ambaye yuko katika ukumbi hii, kwanza amefurahia uhuru wa nchi, na ndio maana wamefika hapa kwa kuwa ni wazalendo wa nchi. Ambaye si mzalendo hawezi akafika hapa. Kwa hiyo wanapenda nchi yao, ndio maana wako hapa, na ningeomba ambao hawajafika na ambao wako njiani waendelee kufika, waone vitu moto moto venye vinaendelea huku. Nadhani ni washukuru na waandalizi wa sherehe hii kwa kuwa wamefanya mambo makubwa sana.
Ewan, shout out kwa Baba Shantale na wengine wote ambao wamemaliza au wametengeneza kitu kama hiki. Tunaona jamaa mzee wa swaga zake kisa alivyopendeza bana. Huyo jamaa mimi namkubali sana. Sema nini leo mimi kanitoa kihivyo hivyo tu, akupenda niwe naye sare sare mzee wangu. Ila namkubali sana huyo boss, si ndio mzee?
Kama kawaida tu mwenyewe unanikubali na nimeona umependeza, imekushika vizuri. Tumshukuru Mungu kabisa kwa kuwa naona si kawaida yako leo umetupia vikali sana.
Acha nipendeze, wewe mwenyewe boss umependeza nini? Lazima na mimi nipendeze.
Bwana, nashukuru kwanza kwenye Gapa TV kwa kuwa ni TV ambayo inafuatilia watu sana na ni TV ambayo imekuja kwa kasi sana na mambo yao sio ya kitoto. Bwana, ningeomba muendelee kufocus kwa hii TV ili watazamaji waanze kupata vitu motomoto kutoka kwenye hii TV. Ama kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana Georgia Power.
Asante sana. Yani tunazidi kushukuru tu mzee wangu kwa baraka zote hizo ambazo mnatupatia. Yani tunashukuru sana kabisa. Hivi unazungumziaje kuhusiana na swala hili la watu wanasema eti majamaa wa Georgia huwa hawawekaji mambo ya sherehe sherehe? Sasa wewe kwa upande wako wewe umeonaje na una nini la kuambia wale ambao wamesema eti hawataweza na leo kitu kimefana kabisa tena cha kihistoria? Maana hakujawahi kutokea kitu kama hichi. Kama unavyoona watu wamependeza nini, kila kitu kimekaa vizuri, VIP, VVIP, kila kitu kiko sawa kabisa. So una nini cha kuambia wale ambao walikuwa wanafanya mambo kama ya unafiki hivi ya kusema kwamba bana watu wa Georgia hawawezi chochote, sisi hatuwezi tukaenda kwenye sherehe yao, na leo kweli wamekitimiza hicho kitu? Una nini cha kuwaambia?
Unajua hauwezi ukaweze tafsiri za watu kwa kuwa kila mtu huwa na tafsiri zake. Kwa hiyo hatuangalii watu, tunaangalia yale ambayo tunafanya. Na nadhani wale wote ambao walikuwa wanazungumza hivyo kwa sasa hivi watafunga midomo yao kwa kuwa hichi ambacho kimeenda kutokea hapa hawakuamini kwamba kitatokea siku moja. Ila leo ndo wataenda shuhudia kwamba Georgia tunaweza na tuna nguvu ya kupindua kila kitu. Ndo kwa kifupi ambavyo naweza kuambia hivyo.
Kwa hiyo una nini cha kuachana kidogo ili waelewe kuwa Georgia tunaweza?
Mimi cha kuambia ni kwamba kwanza huwa hatukati tamaa na huwa hatutishwi na watu kuongea ambao wanataka kuongea. Kwa hiyo tuko nguvu na kila ambacho tunataka ukifanya tunaweza tukakifanya kwa muda wetu peke yetu bila kuangalia watu wanasema nini. Ndio ambacho naweza kuambia tu.
Asante sana mzee kwa time yako. Sema nini, sisi tutakufuata kwenye meza yako baadaye, maana ulisema utachukua meza mwenyewe, si ndio?
Tayari nimeshachukua meza, ila kumetokea tilafu kidogo kwa kuwa ambavyo amepanga meza si kwamba sio ambavyo walituambia, yani kuna utofauti fulani fulani, ila meza VIP kwa sasa hivi kuna watu watano aidha watu wa sita. Sasa sijui utaratibu huo ni tume ya maandalizi ya sherehe ndo wamebadilisha hivyo, kwa kuwa mimi sina mamlaka kuweza kukaa peke yangu kwenye meza yangu kipindi wanajua ambavyo wamepanga.
Kwa hiyo wamebadilisha mambo kwa vile ambavyo walikuwa wanasema au vipi?
Ndio kwa kuwa ambavyo tulikuwa tunafikiria kwamba VIP anakaa peke yake kwenye meza yake, lakini tulipofika tulikuta kwenye meza ya VIP kuna viti vitano, visita, meza moja. Kwa hiyo wa VIP tuko karibu,
Mambo yamebadilika kabisa.
ndio wamebadilisha kila kitu.
Pole sana mzee, ila hakujaribika kitu zaidi.
Mambo yako sawa na ndo tumeanza, lakini naona kwamba mwanzo ni mzuri. Kama tutaendelea hivi, naamini kwamba kila mtu ataenjoy huu moment ambao tuko nao kwa sasa hivi.
Asante sana, sisi tumeshukuru, lakini kwenye meza yako lazima tufike mzee. Hii ni kweli, lazima tufike kwenye meza yako.
Karibu sana, tutasubiria pale kwa kuwa siko peke yangu, kuna watu wengi na karibu pale tu tunasubiria pale kwa hamu, sababu wengine labda wana dukuduku zao ambao wanataka kuongea na mtaweza kuwasikiliza ni kitu gani ambacho wataenda kuongea kuhusu sherehe hii, kwa kuwa kila mtu ana jambo lake la kuongea. Kwa hiyo siwezi nikawasemee.
Au naona dugudugu kidogo la kusema.
Za kwangu mimi nimefurahishwa tu na maandalizi haya kwa kuwa yako sawa na yaendelee kuwa hivi tu, kwa kuwa huu ni mwanzo na natarajia ambayo yanakuja yatakuwa mazuri kuzidi hapa.
Asante sana mzee, tunakuja. Tunakuja huko, subiri tupige story na watu, maana watu wanazidi kuingia, wanatiririka ovyo kama mchanga nini.
Kama ni story tutazipiga na watu watarizika na story. Mwenyewe wajua kwamba mimi ni mzee wa story.
Hapo
Sasa story lazima tu.
hakuna shida, sisi tunakuja kupiga story hapo mezani.
Haya, karibu bana, mimi niko mezani pale.
Hapo hapo, acha story kwanza na naona ila nimesahau kuuliza swali moja, swali la mwisho. Swali la mwisho. Mbona nimeona haujaingia na bi mkubwa nini?
Bi mkubwa amepata dharura kidogo, lakini tulikuwa tunapanga kwamba atafika, lakini amepata na dharura kidogo ndio maana hajafika, lakini natumaini ya kufata atachomoka naye. Unajua mimi ndo kichwa cha familia na ule ndo ubavu katika ubavu wangu, kwa hiyo ataonekana tu, wala msijali kuhusu hilo.
Hakuna shida. Basi poa, asante kwa time mzee. Ila umependeza sana.
Asante sana.
Asante sana.